Kikao cha kwanza mlikuja na maombi, mnataka tuanzishe kitu kinachoitwa Tanzania Plant Health Authority. Tukaianza hiyo safari pamoja. Leo nataka niwaambieni tumeanzisha Tanzania Plant Health Authority ambayo makao yake makuu yako Arusha, iliyokuwa TPRI. Saizi hamna TPRI, tumeshabadilisha, tumeunganisha TPRI na Plant Health Services, tumetengeneza mamlaka ya afya ya mimea na mkurugenzi wake yule pale anaitwa Njau. Juzi nilikuwa naye. Moja ni issue ya certification. Ninajua nyinyi wote mnaolima, ili uweze kupata standard ya kuweza bidhaa yako kufika sokoni inahitaji kuwa na traceability. Watu wajue shamba, wajue maji, wajue udongo, practice ulizotumia, na lazima uwe certified. Nimemwambia kwa kuwa tumeanzisha Plant Health Authority, sisi tunatakiwa tushirikiane na private sector, na nimemwagiza kama ukienda leo NEMC, kama unataka kufanya environmental impact analysis, ukiingia kwenye website ya NEMC si unakuta makampuni yaliyosajiliwa kufanya hiyo kazi, si ndio? Kwa hiyo tunataka maabara zote ambazo zimepata Global GAP certification na international certification zisajiliwe na Tanzania Plant Health Authority, ziwe recognized na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa zinatoa service kwa wakulima. Tusitake kukumbatia hiyo haki sisi kwa kuwa tuna mamlaka. Hilo la kwanza. La pili, tumeshapata ithibati ya maabara yetu ya kwanza ISO standard, na sijui kama amekuja na certificate, na tutaandaa sherehe kwa ajili ya kupokea hiyo certificate ili dunia ijue kwamba sisi tumeshapata certification ya ISO kwa maabara yetu ya kupima masuala ya pests, na sasa tumetoa fedha kucapacitate Tanzania Plant Health Authority ili tuwe na maabara ambayo itapata certification ya masuala ya soil na kila kitu. Lakini kazi hiyo haitokuwa a monopoly right ya TAFA, itakuwa ni right ya private sector na public sector kuweza kufanya kazi hizo ili ku reduce cost of doing business kwenye subsector hii. Nimeshafanya na nimemwambia Njau, mimi nimesema nimeteuliwa na Mheshimiwa Rais, siendi Wizara ya Kilimo kumfukuza mtu. Ila tutafukuzana kwa kufail ku meet performance tulizowekeana. Tutawekeana KPIs, mimi na wao, na wao wanajua. Nimewaambia. Kwa hiyo nimemwambia aanze kuengage na private sector, aandae mikutano na private sector, akutane na wakulima, akutane na associations za wakulima ili tuweze kujua changamoto zao na wazitatue katika level yao. Mimi duniani naamini sheria mbili tu, you cannot tamper with them, Qurani na Biblia. Bas. All other man-made laws you can work around kuweza kufikia lengo ulilonalo if there is a good faith kwenye hilo jambo. Kwa hilo ni jambo ambalo nitaka niseme. Kwa hiyo niwaambieni TAFA is there kama mlivyoomba wadau wa horticulture, na nyinyi ndio mlikuwa driver wa hili jambo.
Kwa ujumla leo tumefarijika sana, waziri amefika hapa Arusha kwa ajili ya kuona jinsi ambavyo sekta ya horticulture itakavyoweza kufanya kazi na kwa ufanisi zaidi. Katika mojawapo ya majukumu ya msingi sana tuliopewa kwenye mamlaka yetu ni kuhakikisha kwamba tunafanya uwezeshaji katika sekta binafsi, hasa katika swala zima la kuhakikisha kwamba kilimo cha mboga mboga na matunda kinaenda mbele. Tunajua kwamba mkoa wa Arusha ni sehemu ambayo kilimo cha maua akiwepo mazao pia kama ya green beans na avocado sasa zinaenda kuzalishwa kwa wingi, na kama taasisi yetu au mamlaka yetu inavyohusika ni mojawapo ya taasisi muhimu sana, kwa sababu tunashughulikia masuala mazima ya magonjwa ya mimea, kuangalia afya ya mimea, kuhakikisha kwamba viuatilifu pia vinapatikana kwa muda wake, na kadri ya maagizo ya waziri na katika awamu hii ya sita ya Mheshimiwa Mama Suluhu Hassan ni kwamba tunahakikisha kwamba tunaenda sasa kuhakikisha kilimo hiki kinaenda juu sana, na waziri ametuahidi tutakuwa na ndege Zitakuwa zinaruka moja kwa moja kutoka kwenye viwanja vyetu vikiwa na mazao. Tutaenda kuhakikisha pia tunakuwa na sehemu za kusoti mazao na yaweze kwenda kwenye soko, hasa ili soko jipya tunafungua la avocado India, soko jipya tunafungua huko China, lakini pia South Africa tuna soko. Kwa hiyo taasisi yangu kwa kiwango kikubwa sana itahusika kuhakikisha tunafanya mambo ya certification, kutoa vyeti na kuhakikisha kwa ujumla mazao yanakuwa kwenye kiwango ambacho kinakubalika kimataifa. Sasa hivi jitihada kubwa iliyofanyika ni pamoja na kupata accreditation za maabara zetu ili tuweze kupima kuanzia udongo, maji, lakini pia kuyapima mazao yenyewe na kuhakikisha masalia ya viuatilifu kwenye haya mazao yanakuwa kwenye kiwango kidogo kinachokubalika kimataifa. Kama mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu tunalo jukumu kubwa sana la kuwezesha sekta binafsi. Katika mashirikiano ni kwamba tutakaa nao tufanye majadiliano kuona kwa mfano kwenye vile vitengo vyao ambavyo wanasimamia, sisi pia tunawarejista, tunawaelewa ili watapokuwa wanafanya zile kazi tunafanya pamoja nao. Haina maana ya serikali kwamba kuzuia, bali ni kutoa uelewa na kusaidia kwa maana ya kufacilitate ili tuweze kwenda pamoja katika sekta.